Maisha yetu. We give honor and glory unto you, my Father. We worship you. We glorify your holy name, O Jehovah. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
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 O Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi
O Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Mbinguni, mapenzi yako yatimie.
O Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
O Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Tunapoomba, tunaposali,
Yatimie. Yatimie.
moyoni mwetu,
Yatimie.
mioyoni yetu Baba, tunakuinua nyumbani mwako.
Yatimie. Yatimie. Yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
O Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimie.
Tunapoomba
Yatimie.
nyumbani mwetu, masaboni mwao, madhabahu haya.
Yatimie. Yatimie. Yatimie.
Mwambie Yesu mapenzi yake yatimie katika mioyo zetu. Mapenzi yako yatimie, Bwana wa majeshi. Mapenzi yako yatimie katika ibada hii, Mfalme. Mapenzi yako yatimie, Bwana wa majeshi. Mapenzi yako Bwana yakaweze kutimia katika mioyo zetu.
Bwana yatimie.
We give honor and glory unto you, my Father.
Yatimie, Jehova,
We worship you, Jesus.
kwa sababu wewe
We honor you, bless your holy name, my Father.
Mungu unaweza.
Asante Bwana Mungu,
Mtakatifu wa watakatifu.
asante kwa ukuu wako,
Wacha mapenzi yako
asante kwa Roho wako Mtakatifu, Mfalme.
Wewe ni Mungu unaweza, Jehova. Sifa ni zako na utukufu,
Yesu,
heshima ni zako, Mtakatifu.
umeinuliwa Mfalme.
Wengine hatungekuwa tumefika hapa siku ya leo. Wengine hatungekuwa wazima. Wengine tulikuwa tupotee leo kabisa.
Hakuna wa kufanana
Lakini Bwana amekuwa na huruma juu ya maisha yetu.
na utukufu Bwana.
Ametuweka tumefika siku ya leo.
Zako Mtakatifu
Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante.
Jehova ni asante Jehova Bwana.
Mwambie Baba asante. Kwa wema na utukufu wako mwambie Bwana asante.
Jehova, wewe ni mwema Jehova, kwa sababu ya wema na utakatifu wako Bwana.
Wacha tu aabudiwe, ainuliwe mfalme wa wafalme. Tunakushukuru, tunasema ni asante.
Jehova Bwana, nakupa sifa na utukufu.
Thank you for your grace. Thank you for your favor. Thank you for your anointing.
Nasema kwamba Mungu wacha uinuliwe, wacha Bwana utukuzwe siku zote Bwana, kwa sababu ni wewe tu Mungu unaweza na hakuna mwingine Jehova Bwana.
Thank you, oh Jesus. We love you, Jesus. We worship you, my Father. We glorify your holy name, O God. Asante Yesu.
Sifa hizi ni zako tu Bwana, tunakutukuza Jehova na kuabudu Bwana, nikisema kwamba unaweza.
Asante Yesu. Thank you, Jesus.
Asante Mungu wa majeshi, sifa ni zako Bwana.
Let us honor his name. Baba yetu uishiye milele, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mkuu wa majeshi, daktari ya mioyo zetu, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante kuwa nasi Mfalme Jehova. Si jambo la kawaida, inakarimu neema na mkono wako mtakatifu Mfalme Jehova. Tumefika hapa kwa ajili yako Bwana. Tumefika hapa kuona uso wako Baba. Na ndiposa Bwana tunakushukuru, tunakuinua. Tunapoelekea katika kupraise Mfalme, tunasema nguvu zako na Roho yako Mtakatifu akaweza kutushukia. Asante kwa kila mmoja Mfalme Jehova. Bwana, pokea sifa na utukufu zako. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Tembea, salamia watu wawili watatu, mwambie karibu katika praise. Nikaribisha wana praise waweze kutupatia nyimbo za praise na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie ni wakati wa kupraise, praise Mungu wake. Yale ambayo amemtendea kwa maisha yake ni mengi. Mungu amekupa uhai. Sometimes nakaanga chini naangalia, auliza Mungu, it's by grace. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes ukitembea kwa hii barabara unaona mengi sana, lakini wewe unaona tu Mungu amekulinda. Anakupitisha tu, si ati kwa sababu ulikuwa unafaa, ni neema yake. So ni wakati wa kupraise Mungu. Wacha tu praise Mungu wetu na nguvu zetu zote. Ametupa chakula, ametupa mavazi, ametupa miguu. Wengine hawana miguu, but God has given you grace. So it's time for praising our God. Karibuni sana mtuongoze katika praise na Mungu awabariki.
Amen. Praise God. Nataka tupige makofi yako namna hivi. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali yo. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Ae, nitatangaza neno lake Bwana Piga makofi.
Kwa mataifa mbalimbali
Nitatangaza injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Yo, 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 yo.
nitatangaza neno lake kwa mataifa mbalimbali.
Piga makofi yako namna hii. Nitahubiri injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Baba.
Salisenge Baba Luondo.
Oh, sanize Baba.
Salisenge Baba Luondo.
Sanize Baba. Oh, sanize Baba.
Salisenge Baba Luondo.
Sanize Baba.
Salisenge Baba Luondo.
Oh, Liondo Baba. Oh, kwa shida zangu. Oh, sanize Baba. Oh, sanize Baba. Twende. Twende. Zunguka kidogo. Kula muziki wa Bwana.
Ai.
Chini, chini. Chini, chini.
1, 2. 1, 2. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nataka tufunguliwe the Bible, the book of Judges 16 verse 28. Niongee jambo moja mahali pale ili tuweze kwenda kupumzika. Najua kuwa Mungu anakusudi ya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Judges 16 verse 28. Biblia inasema kuwa wale ambao hatukufika shule. Then Samson prayed to the Lord, Sovereign Lord, remember me. Please, God, strengthen me just once more, and let me with one blow to get revenge on the Philistine for my two eyes. Tusomewe na 28.
Kitabu cha Waamuzi sura ni ya 16 mstari ni wa 28. Nasema, Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Bwana Yesu asifiwe. So ujumbe wangu wa leo nimekuja kutia nguvu mtu ama wale ambao wananipata ama wale ambao wanasikiza mahali popote ambapo wako, ya kuwa mtumishi wa Mungu ambaye aliyekuwa anaitwa Samsoni. Samsoni aliweza kupatwa na majaribio ambayo hakuwa ameyapangia. Samsoni aliweza kukaa maisha ambayo hakutarajia. Na kwa hivyo, wapendwa wa Mungu, nataka kutia nguvu ni kuambia kuwa Samsoni aliposhikwa, akashikwa na Wafilisti, akapelekwa jela, akatolewa macho, yalimfanya nguvu za Samsoni ziishe. Yalimfanya mambo ambayo Samsoni angelitaka kufanya yakose kukamilika. Lakini huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samsoni aliomba ombi, kwa sababu kitu moja Samsoni alijua kuwa nguvu zake zinatokana kwa Mwenyezi Mungu. Leo hii wewe uko mahali hapa na huenda kuna mambo ambayo unayapitia. Leo hii unanipata, kuna changamoto ambazo unazipitia, kuna mambo haiendi vizuri, pengine mipango zako hazikamiliki, maisha yako si yale maisha ambayo uliwasia kuwa nayo. Lakini leo hii nataka nikuambia kuwa wakati mtumishi wa Mungu alijua kuwa haya mambo ya pale awali pale nyuma nilikuwa nikiyafanya, na akajua kuwa nguvu zilikuwa zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, alimuita huyo Mungu tena. Na kwa hivyo katika ibada hii nataka nikutie nguvu, nikuambia kuwa wakati unakutana na majaribio, wakati mambo yako haiendi vizuri, wakati umekwama, pengine umekwama katika maisha, uchumi, biashara, mambo kadhaa na kadhaa, pengine masomo. Leo hii ukienda kwa darasa una feel kama haujielewi. Jambo moja ambalo nitakwambia, kuwa kama mtumishi wa Mungu ambaye anayeitwa Samsoni, Aliamua kumuita Mungu, na jinsi alivyomuita Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kusikia maombi yake. Na ndiposa ndani kuambia kuwa hakuna mahali popote ambapo Mungu hawezi kosa kusikia maombi ya mwanadamu. Hakuna sehemu ama hakuna mazingira ambayo Mungu hawezi kosa kusikia maombi yako na kukubariki. Tunaangalia mtumishi ambaye anaitwa Musa. Musa alikuwa katika mazingira magumu, lakini Mungu aliweza kumbariki. Na ndiposa hata wewe leo hii nataka nikutie nguvu. Jiweke katika mikono ya Mungu. Kuwa mtu wa kumlilia Mungu kila wakati. Kuwa mtu wa kunyenyekea na kumuita, kwa sababu utakapomuita atakuondoa katika zile mikono za watezi. Atakuondoa katika zile minyororo ambazo zilifunga maisha yako. Atakuondoa katika zile vifungo za majina ambayo ulioitwa, kwa sababu Mungu ana uwezo. Samsoni alipomuelezea akamwambia Mungu, ningelipenda tu unitie nguvu tena, ili macho zangu hao walio niharibu macho zangu wajue Mungu wako. Na ndiposa tunaambiwanga kuwa alipotiwa nguvu alipita na hiyo cell na ikaanguka na ikaua hata watu wengi sana. Na ndiposa leo hii nataka nikuambia kuwa usione kama umefika mwisho, usione kama like Mungu amekuachilia, usione kama umechoka. Sometimes patient matters a lot. Patient matters a lot. Nimekuja kukaa chini nikajiuliza, patient si kitu ya kawaida. Yes, umeomba. Yes, umetoa sadaka. Yes, umeenda kila mahali, umefunga, lakini unapata tu ile jambo halibadiliki, halisongi, limekaa kama mawe. Lakini jua tu kuna siku moja utaamuka hivi, utapata ile jaribio limesha kuondokea. Utaamuka hivi, utapata tu moyo wako umepata amani, kwa sababu hakuna mahali penye Mungu anaweza kukosesha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, like leo nimekuwa na Archbishop Enoch mzee. So wakati nimekuwa na yeye, kuna mambo amekuwa akiongea na nikajiuliza, Mungu yenyewe ndio tunakuja ibada at miaka 100. So Archbishop alizaliwa, that is 1926, kwa sababu this is 2026. So 1926 uki minus ndio tunapata miaka 100. Lakini nikakaa chini nikajiuliza, ikiwa hata hatujafikisha, hata sijafikisha quarter ama sijui nusu ama sijui nini, na sometimes kama mtu kama mimi na give up, nafika mahali naona kama hata naweza jinyonga, nafika mahali kama naweza kuwa mwenda simu nitoroke. Sasa nilikuwa nauliza Mungu, na je, Mungu ukadhubutu kunipea miaka kama huyu mtu, ninaweza fikisha ama naweza kuwa mwenda simu? Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia ni mambo mangapi huyu mzee ameyapitia kutoka utotoni mwake, na ni mambo mangapi ambayo ameyaona mazuri na mabaya, na kwa nini tunakuja kumcelebrate? Lakini unakuja kuona ya kuwa ni neema, uvumilivu. Kuna wakati alitusiwa, kuna wakati alidharauliwa, kuna wakati hakuonekana mtu, kuna wakati hakuwa kitu yoyote, lakini kwa sababu ya ile hali ya maombi, katika maombi na kuvumilia, Mungu huwa anatenda jambo ambalo hata maadui wako siku moja watafunga midomo, washangae waseme hatukujua. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nakaa chini najiuliza, nasema hii sasa, je, watu wanaposikia miaka 100 si jambo la kawaida? Then unajua mtu ambaye wa miaka 100 saa hizi, wengi wao, hata si wengi wao, miaka 70, 76, saa hizi unaona mtu ameseeka mpaka hata macho hana, anatembea kama mwenye hata hawezi. Lakini sasa huyu angali anatembea tu, hata hajainama mgongo. Bwana Yesu asifiwe. So nikakuja kujua patient, uvumilivu na kuwa mtu wa maombi na kukaa kama mjinga. Wacha watu wakuone kama mjinga, lakini wewe unajua kenye unafanya. Hao walikuwa wameona Samsoni kama takataka. Walikuwa wanaona Samsoni sasa wamemmaliza, kwa sababu Walikuwa wamemuinda miaka na miaka, na walipomshika wakamfanyia maovu yote, wakijua kuwa wamemmaliza, lakini wakakosa kujua kuwa kuna Mungu ambaye hujipigania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu ambaye hufanya nini? Hujipigania. Nataka nikuambie wewe ambaye uko mahali hapa, mambo zingine acha kujipigania, kwa sababu hata adui akikuinukia wewe hujui maarifa. Achia Mungu, juu Mungu anajuanga wakati wa kulipisha. Praise the living God. So hata wakati wa Samsoni alikuwa pale, Mungu alikuwa anajua. Hata kama mnasema mmemaliza Samsoni, ni kimwili mmekuza, ni macho mmekuza, lakini roho yangu hamjaikuza, na hiyo roho itajilipishia. Bwana Yesu asifiwe. And that's why today nataka nikuambia kuwa whatever you are feeling weak in, mahali penye unafeel udhaifu, mahali penye unafeel umefika mwisho, mahali penye unaona hauoni mbele wala nyuma, mtegemee Mungu. Na mimi huwa nasema experience. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakaa pia chini nikitafakari mtu kama Moses. Nilikuwa nakaa chini nauliza, huyu kijana hakuna siku yenye anakaanga mahali anajiuliza, anaona kama sasa wewe mzae, watu wameenda shule, watoto wameenda shule, anasema tu nitaenda, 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 mpaka lini nitaenda? But kumbe Mungu hujibu maombi. Mungu anaweza kuacha mpaka hata wengine wa kuwekwa midomo zao waanze kukuongelelea vibaya, wengine wa kudharau, lakini ile siku Mungu anakuja kukuvisha vazi lake, watashtuka. Kwa sababu Mungu akikuvisha vazi lake utang'aa kila mahali, hakuna mahali penye utakosa kujulikana. Praise the living God. And that's why today I want to encourage us that let us continue to pray. Even if we are feeling strength hatuna. Yes, uchumi umekuwa mbaya Kenya hii. Watu wanafika mahali wanahisi kama hata waue watoto, wengine wanahisi watoroke kwa maboma zao, wengine wanahisi wajinyonge wakufe. Lakini wacha nikwambia kuwa achana, jitie nguvu katika Bwana Yesu, jitie nguvu katika hiyo Mungu wako mwenye unamwabudu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hufanya mambo. Mungu hufanya mambo. There's a time sasa vile ule wakati nimekuanga nakaa hapa nauliza Mungu, sasa nitakuwa nanunua chakula ya hawa watoto, Mungu nitaweza? Lakini wakati mtu unainuanga macho yako, unaangalia Mungu, unaacha mambo mengi, unamwambia Mungu ni wewe, kama sio wewe Mungu mimi sijui nitaenda wapi. You know, God is our father. You need to understand who is our father. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe nani ndio baba. Unajua nilikuja kuangalia, sometimes unasikia watu wanaitanga baba baba, hata watu wazee unasikia mtu anakuita baba. Why? Kwa nini anakuita baba? Anajua kuwa kwako hawezi akaamini kama unaweza kosa kitu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna wakati nilikuwa nakaa hivi naangalia. Mtu anakuangalia, hata ukimwambia hauna shilingi 5, anaona tu kama wewe ni kuninyima umeninyima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuangalia anaona kama hata ukimwambia mimi leo sina, anasema hapana. Because he believe in you. He believe that God can never, Mungu hawezi akakuacha. And that's why today let us be encouraged with this sermon of Samson. Kama Samson Mungu alimtia nguvu, alimrejeshea nguvu zake hiyo wakati ambao alikuwa ameonekana mdhaifu. Hata na wewe katika udhaifu wako leo hii ujue kuwa kuna nguvu Mungu atapatiana mpya. Na hiyo udhaifu yenye watu wamekuchukia nayo, hiyo udhaifu yenye watu wamekudharau nayo, ujue kuwa ni testimony yako, ni mtihani kwako, ili siku moja ukuje ufike mahali uambie Mungu wenyewe sikujua. Na kuna mtu atakuwa anaanza anaomba anasema kuwa kaa saa hizi kuna mtu anasema hao wenye mko shule kifukuzwa hapo ambiaga Mungu, Mungu wa Moses nikumbuke. Kama Moses alikaa huo muda wote na Mungu katumana mtu akalipa school fees na akasimama nayo. Sasa hata pia mimi naomba wewe Mungu wa huyo kijana anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. The way we pray, God of David, God of Abraham, kwa nini? God of Hannah, God of Samson, God of Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Last week nikawafunza nikawaambia kuwa Elia akaambia Mungu akamwambia nitakutumania mama mchane. I will never forget that verse, mimi siwezi nikaisahau.
God. Elia akaona mambo yake imeenda mrama. Kumbe Mungu hawezi akasababisha mambo yako ikienda mrama upande huu akose kufungulia mahali pengine. And that's why today we are here today. So let us pray that the Heavenly Father to bless us. Mungu atuongoze na tusaidie. Mkuwe watoto wazuri, mgrow up, mkuwe maengineer, mkuwe madaktari, mkuwe maprofesa. Juu saa kama saa hizi Kenya imefika mwisho. We don't know kama Mungu ako karibu kumaliza hawa watu wote, sisi wote wazima ambao tuko, aanze na kizazi chenu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Dungu, unaweza kuwa engineer, eh? Si hatu uwezi. Sasa saa hizi it's your time. Pray the living God. Chenye unataka saa hizi anza kujipalilia. Chenye unataka kuwa anza kukitengeneza saa hizi. Chenye unataka Mungu akufanye uwe ukiwa mkubwa, anza. Kama unataka kuwa archbishop Njoro, anza saa hizi kuambia Mungu, mimi ningependa kuwa archbishop nipate roho kama ya baba hata miaka juu. Siwezi kudanganya Njoro, in the next around 8 years nitakuwa nimezeeka, sitakuwa na nguvu. Na wewe ndio kama uliomba hiyo roho, Mungu atakupatia na wewe uanze kusaidia watu wengine, kwa sababu this is a life cycle. Maisha inaendanga ikienda ni kama sako. Hakuna kitu inamalizikanga, kila kitu inaendanga tu hivyo. Ni watu Mungu anatumananga. Unakumbuka kwa Biblia kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Cornelius. Sasa alikuwa anapeana watu chakula. Na umejua miaka ngapi ya Cornelius sasa tukihesabu? Dorcas, sasa alisaidia wajane, sasa alisaidia watu. Sasa tukihesabu Biblia iliandika Dorcas miaka ngapi saa hizi? Abraham, sasa alikuwa baba wa mataifa. Na miaka ngapi sasa hizi? And that's why kama sasa hizi mtu kama mimi naweza sema mimi ndio tulirithi roho ya Abraham. Juu Abraham alikuwa father of what? Nation. Alisaidia watu. That's why ndio unaona nimesimama hapa, kila mtu anakuita baba, hata mzungu atakuita baba, because God amekupatia nini? That grace. So it's now our grace to pray. Kwanza kuambia Mungu tusaidie, tusaidie. Ukweli ama si ukweli? Yes. Sasa hata tunaona sasa sasa Grace pia sasa yeye amekuwa mama, anakimbishana. Na there is a time alikuwa anamwambia Grace acha kufanya hivi. Aliangalia, sio msae, sio msae. Sasa hata pia yeye anakaa mahali anaanza kujua kumwaga sukari ni shida. Maziwa kuiharibu ni shida. Mtoto anaamka anamwambia, "Mom, nataka maziwa. Mom." Sasa pia anaanza kuwa mkali. Wewe acha kuharibu vitu kwa nyumba. The same. So life continue with that one. May Heavenly Father bless you. Atupanue mawazo yetu, atulinde mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. So kwa wale ambao wanatufuata online, just announcement, our program Saturday tuko na ibada kuu pale Mung'etho ambayo tunasherekea miaka ama karne 100, pia inaitwanga karne, ndio? Miaka 100 ama century moja ya mtumishi wa Mungu Right Reverend Archbishop Enoch Nathan Cheke Mwangi. Na wewe ambaye uko pale umetutazama, people will be, watu watakuwa wanatoka different stations. Wenye watakuwa wanatoka hapa headquarter KS, gari itakuwa hapa by 8, itatoka hapa because sisi wote tutakutania pale Keno Makuno, hiyo supermarket Shell. Hapo hivyo ndio watu wote watakuwa pale by saa 3:30. Ndio tutatoka hapo tukielekea kwa kanisa, ibada ikiendelea mpaka saa 9 tumalize ibada. So then tarehe 7 mwezi ujao tuna ibada kuu hapa headquarter kutukuza Mungu na kudedicate madhabahu Mungu, kumshukuru na pia kumwambia tuendelee kutembea na yeye. So God bless you. Wale wote ambao mnajitoleanga, God bless you. Washirika wetu wa online, God bless you so much. I'm so happy and I'm so glad vile mnaeneza injili. Continue to share with your friends. May God speak grace ikuwe kwa maisha yako katika jina la Yesu. So Mungu wa amani awabariki. Tusimame kwa miguu zetu tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwa upendo na ukuu wako.
Ni asante tunapoenda kulala, uwe nasi. Asante kwa kila mmoja mahali hapa, asante kwa hawa watoto, hata watu wazima ambao wameweza kuhudhuria ibada hii na hata wale ambao katika manyumba zao. Uwabariki na uwape neema. Asante kwa upendo wako mkuu. Tunaomba pia kuwa na siku njema. Tunaomba upendo wa Yesu Kristo uendelee kusimama nasi. Uyabariki makanisa zote, wabariki wachungaji wote. Naye Bwana mkumbuke mtumishi wako Right Reverend Archbishop Enoch ambaye Bwana anakushukuru kwa miaka 100. Ibada hiyo naiweka chini ya ulinzi wako. Wewe ndio unafungua milango ya kila kitu. Lenye sijaomba, malaika mtakatifu ataweza kutuombea. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Twende tulale vizuri. Kesho ni.